Kwa jina mi naitwa Yusuf Abdurrahim, ni mudir na ni msimamizi wa madrasa ya Al-Huda Al-Islamia Mtwapa, nikiwa pamoja na mwenzangu Mr. Salim Muhammad Abdurrahman na mtoto wangu Ismail Idi ambaye ndiye headmaster katika upande wa Integration School. Tuna sehemu mbili hapa, upande wa madrasa na tuna sehemu ya skuli ya integration, ambapo katika hii sehemu tuliyosimama utaona kuna klasi ambayo tumeweka mahsusi ya kismu ya tahfidhi al-Qur'an, kuhifadhisha watoto Qur'ani peke yake, kwa yule ambaye pengine atakuwa na raghba ya mtoto wake kuweza kujiunga katika jengo kama hili na mahali kama hapa. Tukiwa tuko Mtwapa, matarajio yetu sisi kwenu nyinyi kama ndugu zetu Waislamu, wahisani, wafadhili, kwa hakika tumetoka mbali, kama alivyotangulia Abu Shuraim kueleza. Kuna picha ambazo mtaziona au video ambayo mtaiona ni katika kuonesha pale tulipotoka na hapa tulipofika, na ya kuzungumza kwa hakika ni mengi, lakini ili tusiwachokeshe twaomba kama mfano wa Kiarabu unavyosema, laisa samau kalmuayana, kusikia si kama kuona. Mwaweza kutembelea mahali kama hapa ili kujionea pale mahali ambapo tumefika. Tumepata usaidizi sehemu mbalimbali, alhamdulillah, hatuwatoi shukurani, na bado twahitaji msaada kutoka kwenu nyinyi, na malipo yenu mtayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nitamkaribisha ndugu yangu Mr. Salim ambaye maarufu sana, hahitaji taarifa, wengi wengi mnamfahamu kwa jina la Mr. Salim. Kwa hivyo yeye atakuwa na mengine mengi ya kuongezea hapa kabla hatujamkaribisha ndugu yetu au mtoto wetu Ismail Idi ambaye ndiye headmaster wa skuli na babu yake huyu ndiye aliyetoa ardhi ya wakfu ambapo tumejenga hili jengo kwa sasa insha Allah. Tafadhal Mr. Salim.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Mimi yangu ni kuambia kwa kwanza nataka kutoa shukrani kwa wale ambao kwamba wametusaidia tangu awali. Lau ingekuwa sichi ningewataja kwa majina mmoja mmoja, lakini sikuchukua ruhusa zao, kwa hivyo siwezi kuwataja, lakini wajijua kila alichangia katika kulisimamisha jengo hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mema. Sisi sasa tatizo letu kubwa, tumekwenda tumeanzisha hapa integrated school ambayo ni skuli katika Mtwapa mzima. Hizi skuli, hii ndio skuli ambayo kwamba tunachaji pesa kidogo kwa sababu si business oriented project, ni kiasi cha kuweza kupata taalim na watoto wakapata masomo, na kile kinachopatikana hapa kikarudi hapa hapa kwa kuwalipa walimu na kununua materials zinazotanganya. Alhamdulillah, tumekwenda kwa tabu. Huu ni mwaka wa 6 tangu tuanze ili jengo kulitia katika utekelezaji, na tumeona tumeanza madrasa iko tangu mbele, na tukaengeleza madrasa, tukaongeza masala ya kusoma hizi secular education, tukaanza na preschool ambao tuna baby class, tuna PP1, PP2, tuko grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Na azma yetu sisi ni kustop at grade 6, alafu junior secondary school watoto wetu kutoka hapa waende katika zile skuli nyingine, kwa sababu ya nyudhufu za uwezo wa kuweza kujenga na kumaliza na nafasi tulionayo. Kwa hivyo sasa sisi hapa tumekwama katika hii jengo hili la juu kabisa. Walillahi alhamd, ground floor tulimaliza kwa wafadhili wetu, second first floor tumemaliza, ndio yatumika. Sasa hii yatakabai January insha Allah bihaulillahi taala, Mungu akituwezesha ili tuweze kumaliza hili jengo, tutakuwa tumepata hiyo grade 6 class ambayo haina shida. Na sasa hivi grade 5 wasoma katika floor ya kwanza, lakini wanatumia ofisi ndogo kwa sababu wanafunzi wetu ni kidogo. Lakini tukija mwaka ujao hapa kuna 3 classes ambazo watatumia grade 5 na grade 6, Alafu klasi ya tatu tunahitaji kuifanya ni ya kompyuta. Alafu kuna klasi ya kubwa ambayo kama ustadhi amezungumza ndio hiyo qismi tahfidh, yani ni level ya watoto kuhifadhi Qur'ani. Tutakuwa na klasi kama hiyo. Kwa hivyo sasa hivi twaomba wafadhili na Waislamu ndugu zetu na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawatilia taufik watusaidie. Tumebakisha kama mawe 4,000 na kumimina na kupiga plasta. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba angependa kutusaidia, nafikiri tutaweka nini namba zetu katika screen yenu ili muweze kutusaidia. By January tuweze kukamilisha hili, tukifungua shule basi tuwe tuna hizo klasi za juu zimekamilika. Na jaza yenu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna cha kuwalipa wala sisi kwa hakika ni watumwa wa jengo hili. Tumejitokeza kufanya hii shughuli. Hakuna katika yetu sisi anayelipwa wala anayetafuta mshahara katika jambo hili. Sisi tutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutulipa. Tunasimamia kwa hali na mali katika kusimamia hivi. Tunatafuta wafadhili ndugu zetu, marafiki zetu, jirani zetu na wale ambao kwamba waweza kutunyoshea mkono. Kwa hivyo bado na tuko katika hali hii, na sisi wanafunzi wetu bado wakali wachache, hawajakuwa tuweza kujisimamia wenyewe, lakini jengo likikamilika na tukipata wanafunzi wa kutosha ambao kwamba tutarajia inshallah tutakuwa hatuna haja ya kuwa tena kutafuta misaada kwingine, kwa sababu jengo wenyewe litaweza kujisimamia wenyewe katika kujiendesha na kujipelekesha. Kuwalipa walimu ndio kazi uzito mkubwa tulionao. Sasa hivi tuna walimu seti mbili. Tuna walimu ambao kwamba wasomesha madrasa na tuna walimu ambao kwamba wasomesha haya masomo ya shule. Kwa hivyo wote hao wanataka kulipwa. Na pato tunalolipata hapa ni dogo, haliwezi kukamilisha. Ilibidi tuvunje klasi kimoja tuweke maduka at least ya kuweza kupata kharij ya kuweza kutusaidia kuongeza katika kile kinachopatikana katika fees, kuwalipa walimu. Sisi shida yetu manake usema mtu lazima aseme ule ukweli wake. Shida yetu ni kulipa walimu. Sasa vile vile walimu wetu tuwalipa, lakini ikifika mwezi wa holiday, manake tuwalipa mpaka zile siku za holiday wote, na sisi tuwasomesha mpaka baada ya holiday, bado tuna extend kidogo kwa sababu yetu ni integrated. Alafu sasa walimu tuwalipa miezi 12. Tunachopata sisi hatuwezi kuwalipa walimu miezi yote 12. Kuna miezi mitatu sisi hupata shida sana katika kutafuta pesa za kuwalipa walimu. Urudi kule kule kwa wale wafadhili wetu na wale wahisani wetu watusaidie. Ushaona, na kile ambacho kama tumekipata katika yale maduka mawili ambayo ni kitu falau shay'an qalilan chatusaidia kulipa japo walimu mmoja au wawili au mmoja na nusu. Kwa hivyo bado tunahitaji usaidizi. Tukimaliza insha Allah bihaulillahi taala twaweza kusimama kwa miguu yetu miwili, lakini mpaka sasa bado tunahitaji msaada. Kwa hivyo yule ambaye kwamba angependa na yeye kujumuika katika hili jambo, kama alivyosema Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, basi kile utakachokitanguliza katika cha khairi utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii inakuwa pia ni sadaqatun jaria, kwa sababu umesaidia ilmu. Mtume sasa asema idha mata ibni adaman inqata amalu illa min thalatha, mwanadamu akifa amali zake zote zamalizika isipokuwa katika mambo matatu. Na moja katika mambo matatu ni hiyo sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Nafikiri ukitoa mchango wako katika hili jengo na jengo hili likawa laendeleza kuleta taalimu na manufaa kwa umma, utakuwa unapata jawewe katika mchango wako. Basi hala hala, wajazakumullah khairan wa ahsan wa shukran wa jazakumullah. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Eid, mimi ndo head teacher wa Hudaa Muslim School. Hudaa Muslim School ni shule ambayo ni integrated, tunafundisha upande wa shule na upande wa madrasa. Mimi kama head teacher nasimamia upande wa shule. Ningependa kuwaomba msaada wenu kupitia vile wenzangu wametangulia kueleza. Tunahitaji msaada wa vitu ambavyo wameeleza. Iwapo pengine huwezi kutuletea basi vitu kama walivyovitaja, pia unaweza tuletea wanafunzi kupitia ile fee ambayo utakuwa unalipa, inaweza pia kusaidia mahali moja ama kwingine.
Hudaa Muslim School ni shule ambayo inapatikana Mtwapa opposite Imarika Sacco, na tuko na baby class PP1, PP2, grade 1 mpaka grade 5. Tukijaliwa mwaka ujao tutakuwa na mpaka grade 6. Kwa hivyo tunawaomba msaada wenu kwa wingi ili tuweze kufanikisha jengo lililopo ambalo mmeelezwa na wenzangu, na inshallah kesho kwa Mwenyezi Mungu tutapata ujira wenu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.